Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa nafasi nzuri ulionipatia kwa muda huu tena. Mungu, naenda kuzungumza na watoto wako hawa mbele zako. Yesu Kristo, achilia neema na uelewa wa kina kabisa, na kile ambacho Mungu umekusudia waweze kukisikia ndicho ambacho ninatamani kifike kwao. Naenda kinyume na kila roho zote za upinzani, roho zote za makwazo na vizuizi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba ukae pamoja nasi kwa muda huu ambao tutakuwa pamoja, mimi na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, katika jina la Yesu, amen. Kwa majina yangu ni Mchungaji Petro Mhesa Nason, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko hapa Arusha katika kanisa la TAG, Assemblies of God, na nimeoa, ni mume wa mke mmoja Margaret, na baba wa mtoto anaitwa Prosper. Na imempendeza tena Mungu leo tuweze kujifunza pamoja katika kipindi chako hichi pendwa kabisa cha The Bread of Life in Spiritual Growth, mkate wa uzima katika makuzi ya kiroho. Hivyo imempendeza Mungu kabisa mimi kwa ajili yako kuweza kuwepo hapa na kuletea fundisho hili zuri la kukujenga. Nami naamini Mungu hatakuacha kama ulivyo, bali atakutia nguvu, atakuuisha tena katika jina la Yesu. Na somo langu hili linaenda kwa jina la imani ya kuokoa roho zetu. Imani ya kuokoa roho zetu. Ziko imani nyingi mbalimbali, ziko imani nyingi mbalimbali na watu wanaamini vitu mbalimbali, wanaamini mpaka wanyama, wanaamini miti, wanaamini mawe. Lakini sisi tunaoamini katika Yesu tunaamini katika kuokolewa roho zetu. Na jambo la kujitafakarisha tu, watu wanaoamini katika wanyama, wanaamini katika vitu mbalimbali. Kwa mfano mtu anaamini katika mnyama ambaye yeye ndo anamfuga, ambao kihalisia yule mnyama ndo anapaswa amheshimu yeye, lakini yeye ndo anamwabudu mnyama. Mtu anaabudu sanamu ambalo yeye ndo amelitengeneza hilo sanamu, kiasi kwamba ambapo hilo sanamu ndo lilipaswa limwabudu yeye, maana yeye ndo Mungu wa hilo sanamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema imani inayookoa roho zetu. Na ukiangalia zile sanamu zote zinazotengenezwa au zile ibada zote zinazofanyika ambazo si za Mungu aliye hai, haziokoi roho za watu na wala hazimpeleki mtu mbinguni, hazisamei dhambi, hazikutoi kifungoni kwenye hila za ibilisi, bali zinazidi kugandamiza na kuacha pale ulivyo na kuacha kama ulivyo. Kwa hakika ndio maana nilipata mzigo ndani yangu niweze kuletea somo hili zuri kabisa la imani ya kuokoa roho zetu. Na ukisoma katika Matendo sura ile ya 26 mstari wa 16 na wa 18, andiko hili litatufungulia somo letu. 26 mstari wa 18, mstari wa 16 mpaka 18, maandiko yanasema: lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Mstari wa 18, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu. Mtume Paulo huyu anaambiwa na Bwana Yesu mambo haya baada ya kutokewa na Yesu akiwa njiani akielekea Dameski. Hivyo anapokea ujumbe huu kwamba anapewa kazi ya kwenda kufumbua watu macho yao, lakini pia kuwageuza waiache njia zao, njia za giza na kuelekea nuru, lakini pia waachane na mambo ya kishetani na bali wamwelekee Mungu aliye hai, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu. Hiyo imani iliyo kwangu ni ipi? Kumbuka anayesema maneno haya ni Yesu Kristo.
Imani iliyo kwangu maana yake imani katika Yesu. Na ndio maana napokuambia imani inayookoa roho zetu, moja kwa moja mpendwa, ninailenga imani katika Yesu. Sina imani nyingine ambayo naweza kuizungumzia hapa, sina imani nyingine ambayo naweza kuinadi hapa, bali ni imani katika Yesu. Kwa sababu unapomwamini Yesu na anapofanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ana uwezo yeye wa kukuhamisha, ana uwezo wa kukubadilisha wewe na kukutoa katika nguvu za giza na kukufumbua macho. Kwa hiyo andiko hili lina mambo manne ambayo yameorodheshwa pale. Mstari ule wa 18 pale tunaona mambo manne yanajitokeza kwamba uwafumbue macho, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, na kugeuza waiache giza, kugeuza waiache giza, kisha wapate msamaha wa dhambi. Jambo la nne, kisha wapate msamaha wa dhambi. Jambo la nne, sorry, ile ilikuwa jambo la tatu. Jambo la tatu, wapate msamaha wa dhambi. Na jambo la nne, na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu. Manake kwa imani katika Yesu Kristo. Swala la kujiuliza, kwa nini kwa imani iliyo kwangu ni ipi? Nilishasema ni ile katika Yesu Kristo. Lakini pia imani hii ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kutuokoa roho zetu si hekima ya binadamu, bali ni ya Mungu mwenyewe. Imani ya kuokoa roho za watu haikuwa siasa ya mtu, haikuwa ni mafunzo fulani, haikuwa ni hekima fulani za wataalamu, haikuwa ni hekima za watu wenye elimu na watu wenye hekima na maarifa, bali imani hii ya kuokoa roho ni imani ya Yesu Kristo ambaye asili yake ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe kuja kutukomboa na kututoa kwenye dhambi kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Imani hii ya Yesu yenye kuokoa ina maana zifuatazo. Kwanza, imani hii ni ujasiri usiotikisika, usio na haya wala usio na aibu. Katika imani ya Yesu Kristo hatuna haya sisi, tuna ujasiri sisi, tunazo nguvu sisi, tunayo neema sisi, tunao ushindi, hatutikiswi na jambo lolote. Kwa hiyo kupitia hii imani tunatiwa nguvu, tunainuka tena. Kupitia hii imani hatuogopi chochote. Kupitia imani ya Yesu Kristo tunatembea kifua mbele. Kupitia imani ya Yesu Kristo tunaishi kwa ushindi, tunaishi juu sana katika ulimwengu ulio dhaifu sana. Imani hii inaona vitu vya mbele na kuvivuta hadi kuwa vitu halisi. Katika imani ya Yesu Kristo tunaona mambo katika ulimwengu wa roho, tunaona mbali. Mungu anatupa neema ya kuona mbali na tunavimiliki vile vitu tunavyoviona katika ulimwengu wa roho, na tunavitaka na tunaviita mpaka vinakuwa vitu halisi kwenye maisha yetu. Pendwa, kama huko kwenye imani hii, hebu jiunge. Mbona imani ni tamu hii? Mbona imani ina ladha hii? Njoo kwenye imani ya Yesu Kristo. Lakini pia imani hii ni njia ya kutimiziwa ahadi za Mungu na kudhirisi. Kumbe ili uweze kutimiziwa ahadi za Mungu ni lazima ujiunge na imani hii ya kuokoa roho zetu, ambayo imani hiyo ni imani ya Yesu Kristo, ambayo imani hiyo ilimfanya yeye afe msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Hivyo ukijiunga na imani hii, neema ya kutosha itakuwa juu yako na utatimiziwa ahadi zote ambazo Mungu ameahidi kupitia Yesu Kristo na kudhirisi. Lakini pia imani hii ya kweli ya Yesu Kristo ni imani itendayo kazi ambayo huleta matokeo. Yaani katika hii imani matokeo ni nje nje. Ukiomba jambo linatokea wazi wazi. Ukikataa kitu kinakatalika wazi wazi. Na Biblia inasema nachokifunga duniani kinafungwa na mbinguni. Matokeo yake ni wazi wazi. Tunapofungua mbinguni vinafunguliwa duniani, matokeo yake ni wazi wazi. Tutakapoweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, matokeo yake ni wazi wazi.
Watakapokula vitu vya kufisha navyo havitawazuru. Matokeo yake ni wazi wazi. Kwa hiyo imani hii ni imani ya matokeo, ni imani isiyoweza kufukiwa chini, ni imani ambayo saa zote inafufuka, saa zote iko wazi, saa zote inaonekana. Ni imani ambayo haikanyagiki chini, ni imani ya matokeo ambayo ni imani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia imani hii ni kazi ya Mungu ndani ya mioyo ya Wakristo, ni kazi ya Mungu ndani ya mioyo ya Wakristo. Lakini pia imani hii iko chini ya mamlaka ya Mungu na inatolewa na ilitolewa ili kutimiza mapenzi yake na si matakwa binafsi, na si matakwa binafsi. Na ndio maana tunapiga vita utapeli wa kiroho, ndio maana tunapiga vita utapeli, sadaka zisizo rasmi za kibiblia, ndio maana tunapiga vita mafundisho potofu. Kwa nini? Kwa sababu imani hii haiko kwa mapenzi ya mtu binafsi. Imani hii iko kwa mapenzi ya Mungu na kutimizwa matakwa ya Mungu mwenyewe aliye hai. Lakini pia imani hii ni chaguo sahihi na si bahati mbaya. Hatujajikuta tu tumeokolewa, hatujajikuta tu tunaamini katika Yesu, hatujajikuta tu wafuasi wa Kristo, hatujajikuta tu kwa bahati mbaya, isipokuwa ni matokeo. Imani hii ni chaguo, tumechagua baada ya kuisikia, kwa kuwa chanzo chake ni kusikia. Tukatafakari baada ya kusikia, tukaona imani inalipa. Nami niko hapa mbele yako leo kukueleza imani hii inalipa. Nami niko mbele yako leo kukuambia imani hii inakufaa wewe. Nami niko mbele yako hapa kukuambia hii ndiyo imani yenyewe ambayo unapaswa kujiunga nayo, imani ya Yesu Kristo, imani ambayo itakufanya uende mbinguni, imani ambayo Yesu Kristo mwenyewe ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba mbinguni ila kwa yeye Kristo. Kumbe mtu yoyote na imani yoyote isiyomkubali Yesu, kumbe hata mbinguni hakuna kwenda. Imani yoyote ambayo haijamweka Yesu mbele, hayo imani hawaendi mbinguni. Maana yake, kwa nini hawaendi mbinguni? Kwa sababu wamemkataa Yesu, ambaye Yesu ndiyo njia, ndiyo kweli na ndio uzima. Na leo niko hapa mbele yako kumpigia Yesu debe, kumsemea Yesu vizuri kwamba yeye katika imani hii anaweza kutufikisha mbinguni katika imani hii. Na usidanganywe kwamba ukifa utaombewa na makosa yako yatafutwa. Makosa yako yanafutwa kwa toba yako hapa duniani. Madhambi yako yanasamehewa kwa toba yako hapa duniani. Hautaenda. Biblia inasema matendo ya mtu yatamfuata mwenyewe huko anakoenda, mwenyewe huko, na kitafunguliwa kile kitabu cha matendo. Hivyo watumishi wa Mungu, imani hii ya Yesu Kristo ni imani thabiti, si imani ya bahati mbaya, ni imani ya kweli, ni imani ambayo mwisho wa siku tutaenda mbinguni na tutaketi na Yesu na tutafurahi na Mungu na tutamtukuza na tutafutwa machozi kwa changamoto mbalimbali katika ulimwengu huu hapa duniani. Hivyo imani ya Yesu Kristo iokoayo roho zetu inajumuisha mambo yafuatayo. Inajumuisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni toba. Imani ya Yesu Kristo inakubaliana na toba. Ni imani ya toba, yaani kwa huzuni kabisa ya kweli. Unajiutia na kugeuka na kutoka dhambini. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Na katika Matendo sura ya 17 mstari wa 30 utaona mpaka ile na ule sura ya pili mstari wa 37 na 38 utaona. Lakini pia Korinto wa pili sura ile ya 7 mstari wa 10 pia utaona jinsi ambavyo imani hii ni imani inayotembea na toba ya kweli. Na toba ya kweli. Lakini pia jambo la pili, imani hii inajumuisha Mwamini inajumuisha kumwamini jumla na kumtegemea kwa kila kitu na kujitoa kwake. Ukishaingia katika imani ya Yesu, ni kumwamini, ni kujitoa, ni kufuata masharti, ni kufuata kanuni, ili mwisho wa siku uweze kuishi maisha ya ushindi katikati ya walioshindwa, uweze kuishi maisha mazuri katikati ya watu ambao hawana maisha mazuri. Na kwa hakika sisi tuliookoka, watu wanajifunza kwetu. Wanapotaka kuona maisha mazuri wanakuja kujifunza kwetu. Wanapotaka kuona ladha ya kuishi wanaiona kwetu. Wataonaje maisha ni mazuri? Mpaka waone mtu aliyeokoka ambaye kupitia Yesu Kristo neema imetawala juu ya maisha yake. Jambo la tatu ni utii kwa Yesu na neno lake. Imani ya Yesu Kristo iokoayo roho zetu inajumuisha utii katika neno lake. Maana yake kila alichosema Yesu unawajibika kufanya, kila anachotaka Mungu unawajibika kufanya. Na amri ya Yesu ni maagizo na matekelezo, hakuna mjadala, unapaswa kufanya. Waebrania 5 mstari wa 8 hadi wa 9 utaona imani na utii ni vitu ambavyo ni pacha. Imani hii ya Yesu Kristo na imani hii ya Yesu Kristo pamoja na utiifu ni pacha, ni vitu vinatembea pamoja. Jambo la nne, imani hii inajumuisha malezi na makuzi ya kiroho. Mtu anapookoka katika imani hii haachi hivyo hivyo ajitafutie chakula. Watumishi wa Mungu wapo, Yesu Kristo anaachilia chakula kupitia wao, wanalishwa neno, wanafundishwa neno, wanaombewa, wanatiwa moyo, wanajazwa Roho Mtakatifu, wanaishi maisha ya ushindi, wanaishinda dhambi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya malezi na makuzi ya kiroho. Na imani ni tendo la wakati mmoja na pia hali inayoendelea kukua katika kiroho. Tunaposema imani hii ya kukua katika kiroho, pale unapookoka unazaliwa, unaanza kukua, lakini baada ya hapo unaendelea kukua, unaendelea kukua, ni tendo endelevu. Imani ya Yesu Kristo ni tendo endelevu. Huwezi ukafika mahali ukasema nimetosheka kukua, au nimetosheka katika kumfuata Yesu, nimetosheka maana nimesoma sana neno la Mungu au nimeomba sana. Kila siku kwetu ni hitaji. Kusoma neno la Mungu kwetu kila siku ni hitaji. Kuomba kila siku kwetu ni hitaji. Kwa nini? Ili imani iweze kuwa hai, inataka mtu ambaye anakuwa hai na kujishughulisha kila wakati kwenye maisha yake. Kwa kumalizia, tunaenda kuangalia sifa za imani ya kuokoa roho zetu, ambayo ni imani ya Yesu Kristo. Ina sifa gani? Jambo la kwanza, ina nguvu ya kutulinda na mabaya yote. Ina nguvu ya kutulinda. Hakuna imani ambayo unaweza ukasema Mungu niko hapa, naenda kulala nilinde, ukalindwa. Hakuna zaidi ya imani ya Yesu ambayo utalindwa na majini, utalindwa dhidi ya mapepo, utalindwa dhidi ya wachawi, na watakapokuja wataona moto umewaka juu ya nyumba yako, wataona umefichwa na damu ya Yesu, wataona majeshi yenye upanga yakikuzingira, yakikulinda. Kwa hiyo faida ya imani hii ya kweli ya Yesu Kristo inakupa kulindwa na nguvu za Mungu. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Sifa ya pili, inaushinda ulimwengu na kawaida zake. Inaushinda ulimwengu na kawaida zake. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 hadi wa 5, inaushinda ulimwengu na kawaida zake. Kwa maana chochote kile ambacho kitafanya vita kinyume na imani hii, yenyewe iko kwa ajili ya kushinda. Na mtu akiamini katika imani hii, naye anarithi ule ushindi. Biblia inasema tunakuwa washindi kwa maana tunashinda, na zaidi ya kushinda tunakuwa washindi katika jina la Yesu. Kwa hiyo inasababishwa na kumpenda Mungu na kuachana na dhambi. Unajua kwa nini tunakuwa washindi? Ni kwa sababu tumeacha dhambi.
Unapoingia kwenye imani hii unaacha dhambi, na ukiacha dhambi unakuwa mshindi kabisa katika jina la Yesu. Imani hii ni imani isiyopendelea watu na hali zao. Imani haina ubaguzi hii ya Yesu Kristo. Inaokoa maskini, inaokoa tajiri, inaokoa kilema, inaokoa na anayetembea, inaokoa kiziwi, inaokoa na anayesikia, inaokoa bubu, inaokoa na anayeongea. Haibagui watu na hali zao, haibagui watu na hali zao na maisha yao, bali inamuokoa yoyote aliye tayari. Haibagui, inatajirisha aliye maskini na inafukarisha kwa asiyefuata kanuni. Jamani, hii ni imani nzuri, hii ni imani ya kujiunga, hii ya kumfuata Yesu ndiyo imani bora, hii ya kumfuata Yesu ndiyo imani tunayoitaka katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia jambo la nne, imani hii sifa yake pia ina nguvu ya uponyaji. Jamani, madaktari wanatibu, lakini Yesu anaponya. Madaktari wanaganga, wanatibu, lakini Yesu anaponya. Hii imani ina uponyaji. Hii imani utawekewa mikono na wewe utapata afya. Na inasema kabisa katika Marko 16 kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hii imani ina uponyaji. Imani ya Yesu Kristo inaondoa madhaifu. Biblia inasema Yesu aliyachukua madhaifu yetu, aliyachukua magonjwa yetu, aliyachukua maumivu yetu. Yesu alichukua presha na kisukari, hata huo ukimwi unaokutesa Yesu alishauchukua, alishaufia msalabani. Bado anaweza kukuponya ukimwamini na ukijiunga na imani hii ya kumfuata Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo imani hii ina nguvu ya uponyaji. Mathayo 8:16 na hadi 17 utaona katika jina la Yesu. Lakini pia imani hii imejengwa katika neno la Mungu. Imani hii haina kona kona, msingi wake ni neno la Mungu, msingi wake ni neno la kweli. Tunasimama katika fundisho na tunatafsiri kile ambacho kimekusudiwa watu wasikie. Hatuna tafsiri za bla bla, tunasema kile ambacho neno limetaka na Mungu ametaka watu wakifahamu. Kwa hiyo imani hii imejengwa katika neno la Mungu, na ukijiunga katika imani hii tutakuhimiza sana usome neno la Mungu, tutakuhimiza sana utafakari neno la Mungu, tutakuhimiza jamani, na huko ndiko kushindako ulimwengu, na huko ndio ushindi wetu uliko, kujaa neno. Jamani, baada ya Yesu kuwa katika maombi ya siku 40, tunaona shetani anamjaribu baada ya kupelekwa na Roho Mtakatifu. Shetani anamjaribu, anamwambia geuza mawe haya yawe mkate. Yesu anamshinda kwa neno tu, anamwambia imeandikwa, hatutaishi kwa mkate bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Unagundua kwamba kumbe bila neno Yesu asingeweza kushinda. Kwa kuna umuhimu wa neno kukaa ndani yake. Anamwambia unaona vyote hivi, ukinisujudia nitakupatia. Yesu anamwambia imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako. Sasa yote haya anayatoa wapi? Neno, neno. Kwa imani hii imejengwa katika neno la Mungu, na tunakula neno la Mungu, tunashiba neno la Mungu, tunatafakari neno la Mungu na tunaliishi neno la Mungu. Neno la Mungu ni kitu cha muhimu. Lakini pia kwa imani hii tuna ujasiri, tuna ujasiri usiotikiswa hata kutolewa uhai wetu kwa ajili ya Bwana. Unajua, unapojaa Roho Mtakatifu, mitume walipojaa Roho Mtakatifu, tunaona alipokuja mateso ya kanisa, hawa watumishi wa Mungu walikuwa wana ujasiri, hawa walikuwa na ujasiri usiotikisika, walikuwa na ujasiri kiasi kwamba cha kutoa roho zao. Na tunaangalia asilimia kubwa ya mitume walikufa kikatili. Ni kwa nini? Walijaa nguvu za Mungu na wakawa na ujasiri. Kwa imani hii inakupa ujasiri, hata majaribu yakija wewe hautaogopa, mabaya yakija wewe hautaogopa, maana utakuwa mshindi na utashinda kila kitu na kila jaribu litakalokuja mbele yako. Lakini pia kwa imani hii tuna uhakika Wa kwenda mbinguni. Makofi kwa Yesu. Tuna uhakika wa kwenda mbinguni. Pamoja na yote hatupotei, pamoja na yote hatuendi jehanamu, pamoja na yote hatutaungua moto, pamoja na yote hatutalia na kusaga meno, pamoja na yote tutaketi mkono wa kuume na Mungu Baba, tutaketi na Mungu. Unyakuo ukija tunaenda naye, parapanda ikilia tutaisikia, parapanda ikija tutachukuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na maandiko yanasema tutafutwa machozi kwa mapito tuliyokutana nayo, kwa maumivu tuliyokubali kuyapitia kwa ajili ya Yesu. Huko ndiko kutakuwa mahali pa faraja. Ndugu yangu mpendwa, jitahidi jiunge na imani ya Yesu Kristo uende mbinguni. Jitahidi uende kwa Baba. Mwisho ya yote, Biblia inasema itamfaidia nini mtu apate ulimwengu wote na mwisho akaenda jehanamu? Itamsaidia nini mtu apate kila kitu na mwisho akaenda jehanamu? Acha hiyo dhambi inayokutesa, mwite Yesu leo, atakusaidia. Pokea Yesu leo, atakuweka huru. Kwani unateseka? Kwani unaumia? Kwani unagandamizwa na vifungo vya shetani? Wakati Yesu yupo na amekusudia baada ya hapo aende na wewe mbinguni. Amekusudia baada ya hapo uende naye kwa Baba. Unyakuo ukija na wewe usipitwe. Hebu jiunge na Yesu, hebu mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako, na kama uko tayari kuokoka kwa ujumbe huu, fuatisha maneno haya nyuma yangu, na Yesu atakusaidia, na Yesu atakutoa hapo katika vifungo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, sema: "E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi. Leo nimesikia neno lako, nimesikia habari ya Yesu Kristo, nami niko tayari kujiunga na kumfuata Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote na ufalme wake wote. Kuanzia sasa mimi niko huru, nimeokolewa na Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo." Basi endelea kufunika macho yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye amekubali kukupokea kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Msaidie Bwana, achilia neema. Msaidie Bwana, muonekanie, linde roho yake, kwa kuwa ameamua kabisa kabisa, ameamua kukupokea na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Msaidie Yesu, piganie, chindie, mpe nguvu na ujasiri kukataa vishawishi tena, kukataa tena dhambi, kukataa kila kitu katika jina la Yesu ambacho ni kibaya kwenye maisha yake. Baba, nakushukuru kwa kuwa umeenda kumponya na kumweka huru, na kama kuna mahali una udhaifu, Yesu amekuponya kuanzia sasa na amekuweka huru na umefunguliwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na kama utakuwa una maswali, utakuwa unahitaji huduma na maombezi, utakuwa unahitaji ushauri, tupigie 0769 135 114 au 0682 850 522. Na Bwana akuangazie nuru za uso wake, akulinde na kukuponya na mabaya yote katika jina la Yesu, amen.